Wakazi wa eneo la Subukia kaunti ya Nakuru hii leo wamejitosa kwenye shughuli ya upanzi wa miche zaidi ya 10,000 katika shule tofauti, maeneo ya umma, nyumbani kwao kama njia mojawapo ya kutunza mazingira.
Naam, jamii hii mtazamaji imechukua jukumu hilo baada ya wito kutolewa na Rais Ruto kuhakikisha kwamba Kenya imepanda miche bilioni 15 kabla ya mwaka 2032 na kuongeza asilimia ya utandu wa misitu kutoka 7.4 hadi asilimia 10.
Marian Nyambura anaungana nasi sasa moja kwa moja katika eneo hilo. Marian, je, kufikia sasa ni miche ngapi ambayo imeweza kupandwa na wale ambao wanatoa shughuli hii, ni uhamasisho gani wanatoa kwa wale wananchi kwa masuala ya uhifadhi wa mazingira?
Naam, Hassan mkiwa na Lulu, tuko katika afisi za chifu eneo la Munanda, eneo bunge la Subukia, ambapo bado zoezi hili halijang'oa nanga, ila kile ambacho tumearifiwa ni kuwa takriban wakazi 5,000 miongoni mwao wanafunzi wa shule wanatarajiwa kufika hapa kuchukua baadhi ya miche. Kile ambacho tumearifiwa ni kuwa miche 10,000 ndio inatarajiwa kupewa kwa wakazi hawa kuhakikisha kuwa wameweza kuangazia masuala ya kuhakikisha kuwa mazingira yao yameweza kuwa sawa. Lakini moja kwa moja tu niweze kuzungumza na msimamizi wa zoezi hili, pengine aweze kutueleza mengi zaidi kuhusiana na zoezi hilo. Pengine tukiangazia ni kuwa siku tatu tu zijazo ama siku ya Jumatatu wiki hii tunatarajia kuwa itakuwa siku ya mazingira duniani. Pengine mwaka huu malengo yakiwa kuhakikisha kuwa uchafuzi wa plastiki umeweza kuondolewa ama uhamasisho kuhusiana na uchafuzi wa plastiki. Pengine mbona hii leo mkaanza kuangazia masuala ya kuweza kupanda miti na nia ni gani haswa?
Nia yetu ni kuwa na mazingira safi, na katika mkutano wa leo ambao tunatarajia wenyeji wa hapa watakuja wengi kwa wingi, tutatumia fursa hiyo hata kueleza kuhusu athari za plastics katika mazingira yao. Hata kama tutakuwa tukiongea mambo ya miti, kwa sababu tunahitaji kupanda miti, tunawahamasisha wapande miti hata kama tunalenga kuongea mambo ya plastic. Na siku ya leo tunatarajia kuwa na wanafunzi 2,000 na wakaaji wa hii area 3,000, na tunataka kuwapokeza kila mmoja miche bilibili. Kwa wanafunzi tunatarajia mche mmoja utapandwa shuleni na mwingine utapandwa nyumbani. Pia tunalenga kuja kuwaeleza kuhusu kukuza miti na kupanda miti tofauti yake. Kwa sababu kwa kawaida watu wamepanda miti lakini hawaijali, hawaitunzi, kisha inapotea. Kwa hivyo tunalenga hata kuwa na wanafunzi katika mashule tukiwafunza kuhusu kutunza miti, na hivyo ndio kukuza miti, sio bora tu kupanda miti.
Naam.
Yep.
Pengine umuhimu wa hamasisho kama hii kwa wakazi ikizingatiwa kuwa bado Kenya haijafikisha utandu wa misitu takriban asilimia 10, pengine hamasisho kwenu ama kama shirika hili pengine ni lipi?
Tumekuwa tukijiunga na vyombo vya habari Kenya na kwingine, na tunajua athari za tabia nchi, na tunajua hata kama nchi rais wetu ametoa mwito wa kupanda miti bilioni 15 katika miaka 10, na gavana wetu pia naye ana lengo la kupanda miti 11,000 katika kipindi chake. Na pia tunaelewa nchi iko na hiyo lengo la kuwa na asilimia 30 katika kupanda miti ama kurebesha nchi. So kwa hivyo tuko na sisi mchango wetu ambao tunataka kuchangia katika jamii ya Subukia na kwingineko, kwa sababu huu ni mwanzo tu, tumeanza na hii jamii na tumeungana katika ushirika na wenyeji wa Subukia ndio tuweze kuwa na tree nursery ambayo tuko saa hizi.
Asante. Niweze pia kuzungumza na chifu wa eneo hili la Munanda, pengine ukiweza kutueleza umuhimu wa hamasisho hii na kwa wakazi, je, wameweza kuzingatia masuala kama hayo ya kuhakikisha kuwa wametunza mazingira yao?
Majina naitwa Catherine, mimi ni Assistant Chief area ya Munanda.
Langu ni kusema wananchi wa hapa mbeleni, wakati walipopata haya mashamba waliweza kupanda zile miti, lakini baadaye kidogo wamefyeka miti imeisha, na baadaye tumekuwa tumeathirika na hii hali ya tabia nchi, na baada ya madhara ambayo tumeyapitia tumeona mashamba yetu imedhulumika, mazao imerudi chini. Na sasa wananchi saizi wameamka na wameona haja ya kupanda miti. So tunawahamasisha kama vile president wetu anazingatia ama ile mwito ambao wako nalo, tuweza kupanda miti na kurudisha yale mazingira kama vile ilivyokuwa awali.
Naam.
Na kama mimi mwakilishi wa serikali hapa mashinani, langu ni kuhamasisha wananchi tuendelee kufanya lile jambo, na kama unavyoona hapa kwa nasaria, hapa kwa ofisi yetu tumeweza kuwa na zile nurseries ya kuonyesha wananchi tuna ile haja ama kuonyesha mimi niko kipaumbele, tukiungana na wale wengine stakeholders wengine kama hili jamii la Feeding Future tumeshikamana mikono, na hili ni mwanzo tu ya kuonyesha tuko na ile haja tuendelee na kupanza na hali ile ya kupanda miti.
Shukran.
Ya, shukrani.
Shukran. Nizungumze pia na yule ambaye anasimamia zoezi hili kwenye jamii eneo la Subukia. Nikianza nawe pengine uweze kutueleza kuhusiana na je, kama wananchi mmeweza kuzingatia masuala kama haya, ikizingatiwa kuwa serikali pia imekuwa kwenye mstari wa mbele kuhakikisha kuwa wakazi wanapanda misitu ili kuhakikisha wanapanda miche ili kuhakikisha kuwa utandu wa msitu umeweza kuongezeka hadi 10%. Kama wakazi, je, mnazingatia masuala kama haya na hii leo mnatarajia nini?
Hili jambo la kupanda miti ni jambo ambalo tunazingatia, ni jambo ambalo tunalifurahia kwa sababu chifu wetu na pia hao wengine wote wametuonyesha ni vizuri, wamepanda hata nasari ya miti hapa kwetu, na tunafurahia hii jambo hili, maana ni mwito wa serikali yetu ya kwamba tupande miti kwa vile ambavyo mvua imepunguka, na pia hapa kwetu mvua imepunguka na kulikuwa miti zamani mvua ilikuwa ikinyesha, lakini wakati huu tunazingatia sana sana na tunapenda sana kupanda miti kama ilivyozingatiwa na serikali yetu.
Naam. Naam, shukran.
Sasa.
Shukran. Naam, Lulu na Hassan mkiwa studio, kama mlivyosikia ndivyo hali ilivyo hapa katika kaunti ya Nakuru ama eneo la Subukia, ambapo tunatarajia hii leo wakazi hao 5,000 kufika hapa kuchukua miche, kwanza zoezi la kupanda miche katika maeneo hayo ili kuhakikisha kuwa wameimarisha mazingira yao. Zoezi ambalo litaweza kuwahusisha hata vile vile watoto. Ni swala tu ambalo tutazidi kuzingatia na kujuza mtazamaji wetu mengi zaidi katika taarifa zetu za hapo baadaye. Lulu na Hassan.